Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Tayyib. أعزائي طلابي، حان وقت درسنا اللغة العربية هنا في القرية، فأهلا وسهلا ومرحبا كي نتعلم هذه اللغة العربية. وكما هي العادة، أولا نفتتح درسنا هذا بالتعرف، بمعنى سيأتي هنا كل واحد منكم ويتعرف نفسه باختصار شديد، ثم بعد إن شاء الله ندخل مباشرة في درسنا. فأهلا وسهلا ومرحبا. أن يتعرف نفسه بصوت عال وبسرعة وباختصار.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana huna litaarufi biikhtisari shadidi kama qala lana muallimuna bilismi Usama Abdullah bin Ali, jitu min Kidoti. Awalan jitu min Tanzania bara, walakin jitu huna bitalabi ilmi faqati. Wa ila huna aqif. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الآخر بسرعة.
أولا أشكر الله سبحانه وتعالى الذي جمعنا هنا بتعلم اللغة العربية، وثاني أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقفت أمامكم تعارف فيكم على وجه الاختصار بأسامة حاج بن نyange، ولدت في حي مngoni وأعيش فيها وأعيش مع أسرتي. وإلى هنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
شكرا. الآخر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ismi Nyange Makame, aishu fi qaryati Bwereo wa aishu ma walidayya wa usrati. Jitu huna liataallam lughatu llad wa fununiha bilfusha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
السلام. شكرا. الآخر. من بقي؟ لا أحد. إن شاء الله. إن شاء الله. شكرا. بعد التعرف الآن إن شاء الله. Kwa baada ya utambulisho, kwa hiyo sasa tunaingia moja kwa moja katika darasa yetu ya leo hii. Tayib. أعزائي الطلاب، ما زلنا بعد في كتيبنا هذا الجديد. Kwa hiyo bado tuko katika ujitabu wetu unaitwa Aljadid, na tuko kwenye juzu ya mwanzo, na kumbuka kwamba tuko mwisho mwisho awakhiri dars, awakhiri alkitab, mwisho mwisho wa kitabu. Tuko hiwaru leo inshallah ya takriban ya darasa ya 17 ambayo itakuwa kwa mfumo wa hiwaru kama ilivyo kawaida ya kitabu hiki. Kina mfumo wa hiwaru tangu darasa ya mwanzo, na lengo la hiwar ili kuweza kupata maneno mapya, lakini kuweza kupata zoezi lile la kuzungumza lugha ya Kiarabu. Tayib. Kama qultu sabika, kama nilivyosema mwanzo tu kwamba tuko kwenye kijitabu chetu na leo tuko katika alhiwaru ad-darsu as-sabi ashar, darasa ya 17, na kama ilivyo kawaida ya kila hiwaru kuna maneno fulani ambayo yametangulizwa, kwanza ni vizuri kuyatambua, ikisha ndio tuingie kwenye hiwaru dialojia hiyo ili tuweze tukafaidike kwa urahisi. Kwa hiyo kama ilivyo kawaida, kullukum bismillahir rahmanir rahim. Alladhi Allahu az-zihamu athimaru al-arabatu. Alladhi Allahu az-zihamu athimaru al-arabatu. طيب, kwa hiyo hadhihi hiya alkalimatu allati maana alyawm, ni maneno ambayo tunayo leo katika darsu as-sabi ashar, darasa 17 katika kitabu Al-Jadid al-Juz al-Awwal, juzu ya mwanzo. Tayari hapo eh? Kwa hiyo awalan nuridu an nufassiraha, ay nuridu an nafhamaha maanaha bil-lugha as-sawahiliyya, tujue maana yake kwa lugha ya Kiswahili. Kullukum alladhi ambaye mwanamme. Allaulau, allaulau ni zogo. Zogo lile kwa Kiarabu vishindo, tafrani, tayari ya watoto zogo, au hata kama alama kutokana na magari, labda le zogo zogo ndio inaitwa laulau, zogo. Mafuhumu? Tayib, kullukum azzihamu. Zihamu ni msongamano, mfano wa magari labda au foleni ya kitu, hata kama watu ile kusongamana, watu wote wanasubiri, pengine kila mtu anataka yatangulie kwenye ile jambo ama apite mwanzo. Zihamu na kwa ni ule msongamano. Kadhalika athimar. Thimar ni matunda. Kadhalika alarabatu ni mikokoteni. Arabatu, ikiwa arabatu iko kwenye wingi, arabatu mkokoteni ule au lile bero lile la kuchukulia vitu inaitwa arabatu kwa Kiarabu, lile ambalo tunatia pengine mzigo fulani tunaburura. Arabatu mkokoteni au lile bero. Ikiwa mingi arabatu, ina maana katika hiwaru yetu kuna vitu hivyo tutakwenda kuvigusa. Kwa tumesema alladhi ambaye ni ismul mausuli inaitwa ya mwanamume, awezekana ambacho kitu chenye asili ya kiume, inategemea huko kwenye hiwaru nini. Allahu ni zogo, kumwambia mtu la uridu Allah, astaki zogo. Kadhalika ziham ni msongamano. Tayari hapo foleni ya kitu, watu wote wamejipanga foleni pale, kila mtu anamsuta huyu, au pengine kama magari, kama vile mazingira mjini unakuta mara nyingine yamesongamana. Kadhalika athimar tunaita ni matunda. Kadhalika alarabatu ni mikokoteni au yale mabero yale ya kuchukulia mizigo, pengine labda kama madumu au vitu fulani. Tayib, linara dakhil alhiwar, hebu tuone mwanzo ndani ya hiwaru kuna nini, na kama ilivyo kawaida kwanza tutaisema kwa pamoja hiwaru hii ili tuweze kupata mazoezi. Kullukum bismillahir rahmanir rahim. Ahmad, assalamu alaikum. Muhammad, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahmad, kaifa asbaht? Muhammad, asbahtu bikhairin walillahi alhamd. Ahmad, kaifa halu walidik? Muhammad, bikhairin walillahi alhamd. Ahmad, hal kharaja min almustashfa? Muhammad, naam, kharaja mundhu shahrin wa safar. Naam, kharaja mundhu shahrin wa safara. Ahmad, mata safar? Muhammad, safara ila alqaryati liyartah. Ahmad, man alladhi safara ma'ah? Muhammad, safara wahdahu. Ahmad, laqad ahsana lianna hawaa alqura jamil.
لقد أحسن لأن
Laqad ahsana lianna hawaa alqura jamilun.
لقد أحسن لأن الهواء القرى جميل.
Muhammad, naam, wa fiha hadaiqu jamilatun
وفيها حدائق جميلة
wa thimarun kathira.
وثمار كثيرة.
Ahmad, sadaqta wa hiya ba'idatun an lawla'i as-sayyarat wal arabat waz-ziham.
صدقت وهي بعيدا عن
An lawla'i as-sayyarat
الضوضاء السيارات والعربات
wal arabat waz-ziham. طيب، بعد أن نكرر مع هذا الحوار القصير. Kwa hiyo baada ya kukariri kwa pamoja hiwaru hii fupi kabisa, kama tulivyotambulisha kwamba kusema kwamba maneno ambayo yapo katika hiwaru hii kuna neno alladhi ambaye mwanamume au ambacho kitu cha kiume, inategemea. Allahu zogo, azihamu ni msongamano, athimaru matunda, na neno alarabatu mikokoteni inatokana na neno araba. Kwa hiyo wahiwaruna baina Ahmada wa Muhammadi, hiwaru yetu baina ya Ahmadu na Muhammadi, watakuwa wanazungumza mazungumzo yao tutayaona.
Kama hiya alada, akaanza kama ilivyo kawaida yetu, Ahmadu assalamu alaikum, Muhammad akaitikia wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mafhum. Ahmad akauliza kaifa asbahta, kaifa asbahta. Ma maana kaifa asbahta bilughati sawahiliya? Yani iltaqa Ahmad Muhammad, Muhammad alimkuta Muhammad wa saalahu, akamuuliza kaifa asbahta ya Muhammad, madha taani, inamaanisha nini? Habari za asubuhi, si ndio? Yani vipi umefikwa na asubuhi? Kwa maana kwa Kiswahili chetu habari za asubuhi. Kama mwanamke ingekuwa asbahti, tayari hapo. Kwa Muhammad akajua asbahtu bi khairin, nimefikwa na asubuhi nikiwa ni mzima. Walillahi alhamdu, na ni za Mwenyezi Mungu shukrani. Ahmad akauliza tena kaifa halu walidika, kaifa halu walidika, vipi hali ya mama ana walidu. Neno walidu, mama ana walidu, walidu ni mzee kwa maana baba, si ndio? Ingekuwa waladu mtoto, si ndio? Kwa hiyo kaifa halu walidika, vipi hali ya baba yako? Kwa hiyo Muhammad akasema vipi, bi khairin, maana yake huwa bi khairin, hajambo. Kafupisha hapo, maana yake huwa huyo mzee, bi khairin, kajibu kwa fupi tena, huwa bi khairin, ye hajambo, walillahi alhamdu, na za Mwenyezi Mungu shukrani. Tayib, Ahmad maana kumuuliza vile inaonekana labda alikuwa anaumwa. Ahmad akauliza hal kharaja min almustashfa, madha tani, inamaanisha nini? Hal kharaja min almustashfa,
Je, kaenda hospitali?
kaenda katoka. Kharaja, je, ametoka hospitali?
Katoka
Inaonekana labda alikuwa pengine lazama alfirash, amelazimika kuwekwa kwenye kitanda kwa maana amelazwa, si ndio? Kwa hal kharaja min almustashfa, je, ametoka hospitali? Muhammad asema naam, ndio. Kharaja, ametoka, mundhu shahrin, tangu mwezi. Ina maana kama mwezi hivi tayari. Kharaja mundhu shahri, ile neno mundhu ndiyo maana tangu. Ukisema mundhu amsi, tangu jana, eh? Mundhu alkhamis, tangu Alhamisi. Tushafahamiana hapo, eh? Ma akaltu mundhu sabahi, sijala tangu asubuhi mathalan. Mafhum? Tayib. Kwa hiyo ndiyo hivyo. Kwa hiyo hal kharaja min almustashfa, je, ametoka hospitali? Muhammad sanam, ndiyo. Kharaja mundhu shahrin, ametoka tangu mwezi. Wasafar, tena amesafiri. Kwa hiyo katoka kweli, katoka kiasi na ashasafiri. Wasafara, mafhumu? Ingelikuwa mwanamke wa safarat, si ndio? Ahmad samata safara, ma maana hadhihi aljumla? Mata safara, nini maana sentence hii? Mata safara, mata safara, ma maanaha? Wakati gani amesafiri? Mata inatumika kulizia muda, wakati. Mata jaa, ukisema wakati gani kaja. Mata jita, amekuja muda gani? Jitu laila, amekuja usiku, hakadha. Mata safara, kama mwanamke safarat, ingelikuwa mwanamke hapa pangeongezeka tau taanithi, tau ya kike ile. Kwa ina maana mata safara, kasafiri muda gani? Muhammad asa safara ila alqaryati. Kwanza alivyojibu amesafiri kaelekea kwenye kijiji, na maana kama vijijini huko. Qarya kijijini kwa hapa anamaanisha huko ndo kama shamba maeneo ya kwetu huku. Liartaha, kwa ajili ya kwenda kupu, yani irtaha, mama ana irtaha asili ya filu hiyo. Irtaha, irtaha mudhari yake yartahu, yartahu, irtah, irtiyahu, masdari yake irtiyah. Irtaha, liyartaha, kaweka kitu kinaitwa lamu taalili, ili hii huwa inaonyesha sababu. Liyartaha na sifa yake ndo kufuata fatha ile fil mudhari, ili kwenda ku irtaha ni kama kwenda kuenjoy, kupumzika, kwenda kupumzika ni kule shamba, maana yake angalau kwenda kubadilisha upepo tayari hapo ndo irtaha. Mafhum. Ahmad asamani alladhi safara maahu, mani alladhi ni nani ambaye safara maahu, amesafiri pamoja na yeye, maa pamoja, si ndio? Safara maahu, mani alladhi safara maahu. Ingekuwa mwanamke tunamzungumzia safara maaha, lakini imekuja maahu alhau, yani dhamiri kwa maana huwa huyo mzee tayari hapo kasafiri na nani? Muhammad asafara wahdahu, kasafiri na nani? Wahdahu, peke yake, si ndio? Safara Wahdahu, kasafiri peke yake. Kama ingelikuwa unasema kwa Kiarabu nimesafiri peke yangu, safartu wahdi, si ndio? Kwa hiyo Ahmad akasema lakad ahsana, mambo yamekuwa mazuri, lianna hawa alqura, kwa sababu hewa ile ya vijijini, qura wingi wa neno qaryatu, qaryatani, qura vijiji, si ndio? Hali ya hewa ya vijijini huko jamilu ni nzuri, ndo anasema laqad ahsan, amefanya vizuri huyo. Lianna hawa alqura, kwa sababu hewa ile ya maeneo ya vijijini huko jamil ni nzuri, pengine ina miti miti, upepo pepo nini. Muhammad asa naam, ndio. Wafiha hadaikun jamila, na kuna bustani nzuri tu. Hadaiq, hadiqatu, hadaiq wa hadaiqa, jamu taksiri hiyo eh. Tushafahamiana hapo. Neno hadiqatu linaweza likawa ni konde au miti au shamba fulani. Wa hadaiqu jamila, tuna bustani nzuri. Wa thimarun kathira, na matunda mengi. Kwa ndo anazungumza ndo uzuri wake ukiwemo huo. Ahmad anamwambia sadakta, mama ana sadakta, umesema kweli, si ndio? Wahia baidatu, tena anamuongeza faida nyingine huko vijijini. Wahia baidatun, na huko vijijini yani qarya iko mbali kabisa, an laulai sayarati, kutokana na vishindo vya magari. Ingawa hivi sasa tena ndo tunakuwa kama mjini, si ndio? Kama sababu utalii, gari nyingi, lakini kikaida kabla ya hapo, kwa zamani ilikuwa ndo vishindo hivyo sio vingi sana. Wal arabati, na maswali tena mikokoteni, wazihami, na msongamano, lakini hayo tena anakuja sasa hivi, tufahamiana hapo eh? Konombea umekweli, ina maana anamuongezea na faida nyingine za vijijini. Wahiya baidatun, na huko kijijini inakuwa iko mbali kabisa, an laulai sayarati, kutokana na zogo zile vishindo vya gari, yani kila wakati magari nini, ingawa hivi sasa ndio nasema sio wakati huo. Wala arabati tayari hapo na mikokoteni, wazihami, na maswali ya msongamano. Kwa hapo ndio mwisho wa hiwaru yetu. Kwa kikubwa katika hiwaru kilichozungumzwa baada ya kusalimiana, kujuana hali, kuuliziwa hali, aliulizwa mzee wake vipi hali yake, akasema nzuri. Je, shatoka hospitali? Akaambiwa tangu mwezi, si ndio? Na amesha safiri. Akaulizwa amesafiri na nani? Tayari ya kwanza aliulizwa amesafiri kuelekea wapi, nini, muda gani amesafiri, mambo ingawa hakutaja huyu kwenye jawabu, yeye kataja tu amesafiri kuelekea kijijini. Tayari hapo eh? Na Ahmadu man alladhi safara maahu, alimuuliza amesafiri na nani, kamjibu amesafiri wahdahu, peke yake. Kadhalika tukaona kwamba saha, yani laqad ahsana, ndo Ahmad amefanya vizuri kwa sababu hewa ya vijijini ni jamil, ni nzuri. Lakini na akamuongeza kwanza, akaliunga mkono Muhammad ndio kuna mabustani mazuri na matunda mengi mengi kathira. Kadhalika Ahmad amwambia sadakta, umesema kweli. Tena anamuongeza sawahia baida, tunayo shamba mara nyingi na kwa maeneo haya yako mbali kabisa, laulahi sayarati, kutokana na vishindo vile vya magari, wala arabati, na masuala ya mikokoteni, masuala ya kuburura burura yale, waziham, na misongamano. Kwa hapa ndio mwisho wa hiwaru yetu. Adhunnu qad istafadta walau qalila khilala hadha alhiwar, nadhani umepata faida japo kidogo kupitia hiwaru hiyo. Sasa kuna maneno Allah tumesema zogo, kadhalika ziham ni msongamano, kadhalika thimar au arabat na maneno mawili mikokoteni. Wa fi nihayati hadha almatafi la yasauni, mwisho wa mzunguko huu sina budi ila an ashkurakum muntaha shukr, isipokuwa ni kushukuruni sana. Bal nashkuru jamia almustamiin almutabiin, bali tunashukuru wasikilizaji na wafuatiliaji lihadhihi alqanat, wa channel hii, aina makanu fil alam, popote walipokuwa ulimwenguni. Mutamannina lahum walakum jamia, tukiwatakia wao na nyinyi ilman nafia wa rizqan wasia wa shifaa min kulli marad wa hisnan wa hirzan wa hifdhan min kulli su'i bani adam wal jan. Wa dumtum tayyibin wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh wa ila liqa'i fi darsi al-muqbil bi mashi'ati llahi ta'ala wa tawfiq.